Mwonekano wa kijiji cha Nyamongo kikisadifu jamii ya wenyeji kwa wageni. Shughuli kuu zikiwa ni biashara zilizochochewa na upatikanaji wa madini katika kijiji hiki na maeneo jirani. Kijiji cha Nyamongo ndipo unapopatikana mgodi wa Barrick North Mara, ukiendesha shughuli hizi kwa ubia na serikali kupitia kampuni ya Twiga Minerals Corporation Limited. Itakumbukwa kuwa vijiji 11 vinavyozunguka mgodi huu wa Barrick vikitoka katika kata 5 vikipata asilimia 70 na asilimia 30 ikienda katika vijiji jirani.
Tunashirikiana kwanza na hivyo vijiji, lakini hivi vijiji vinapata asilimia 70 ya hiyo fedha ya CSR na asilimia 30 na kwenda kwenye vijiji vingine ambavyo viko nje kati ya hivyo vijiji 11. Kwa miaka miwili iliyoisha mpaka mwaka huu tunatekeleza miradi katika vijiji karibu 88 na miradi hiyo inagharimu takriban bilioni 7 na milioni 300.
Kwa kushirikiana na jamii husika katika mgodi huu umejikita katika nyanja mbalimbali.
Tuna miradi pia tofauti, kwa mfano miradi ya maji. Ukipita hapa Nyamongo utaona kwamba kuna tenki pale la lita 300,000 inahudumia sasa hivi vijiji vinne ambavyo vina takribani watu 30,000. Na huu ni ushirikiano kati ya wananchi na mgodi. Na labda cha kufurahisha zaidi niseme chanzo cha maji chenyewe kinatoka mgodini. Na nasema hivi kwa sababu maji yanayotumika kwenye mgodi tuna process, tuna mtambo mkubwa sana wa uzalishaji wa maji ndani ya mgodi. Hayo maji tunayatumia sisi wenyewe ndani ya mgodi, lakini pia tunatoa kwenye jamii.
Manufaa mbalimbali ya uwepo wa mgodi katika kijiji hiki yamebainishwa kupitia ushuhuda kutoka kwa baadhi ya wananchi, akiwemo mama anayeendesha biashara mgahawa wa chakula katika kijiji hiki cha Nyamongo.
Hapa kwa kweli kinachotokana ni kwamba kuna umwingiliano wa watu, wageni wanaingia, kampuni mbalimbali zinaingia, ndio mji unavyochangamka na kupanuka pia.
Toka umeanza biashara hii imeweza kukujenga kwa kiasi gani wewe na familia yako?
Kwa kweli imenijenga, maana kuna watoto ambao wamesoma kwa kupitia biashara hii. Kuna maendeleo ndio yafanya katika familia yangu, nimejenga hivyo, kusomesha, kujenga, maendeleo pia.
Kwa sababu wageni wengi labda mfano kama wafanyakazi wa mgodi wametoka mikoa mbalimbali, wanakuja, wengi wao walikuwa wanajiwekeza kwenye biashara, kwa sababu watu wanakuja mbalimbali kuja kwa ajili ya mgodi. Ndio maana unaona mji umechangamka, umekuwa mkubwa.
Si kwa wenyeji tu, mzunguko wa fedha umechochea kuwepo kwa ubunifu wa fursa za biashara mbalimbali katika kijiji hiki, kama anavyoeleza Anania Muhabe, meneja wa kituo cha kuosha magari.
Inawezekana kama mgodi usingekuja Nyamongo hapo ungekuwa kuna poli kubwa sana, lakini umekuja umesaidia mambo mengi, umesaidia vijana wengi ajira, na ukweli kabisa hata vipato tunaofanya mitaani, kwa mfano kama kuna kaoshi hapa tunafanya kazi kaoshi, ingekuwa si mgodi usingeweka kaoshi hapa, kwa sababu tunapata kipato kupitia watu wengi wanaokuja hapa, na mchanganyiko umefanya Nyamongo kuwa kubwa na kujulikana kwa kasi, kwa sababu ingekuwa si mgodi inawezekana wengine wasingekuwa hapa. Hii shughuli imetufanya kuwa hapa kwa sababu mgodi uko hapa na tunafanya hii kazi na vijana. Kweli kabisa tusingeweza kuajiriwa wote mgodini, wote tujasomea utaalamu na ujuzi mkubwa, lakini kwa sababu ya mgodi kuna shughuli ndogo ndogo, kuna mama ntilie wanaweka kazi zao, watu wa mgodini, watu wa wapi, watu wanakuja wanakula mtaani. Yaani unapokuwa mtaani ule mzunguko wa pesa unakuwa ni mwingi.
Mgodi nao unatusaidia, ni kitu ambacho kinatupiga company. Kwa maana kuna magari huko yanatoka mengi na kuna mengine hapa tumepewa kama bili. Kwa maana mimi naweza nikawa naosha za watu binafsi na gari ambazo nalipwa mwisho wa mwezi. Kwa maana mimi hela yangu inakuwa ni nyingi kidogo, siwezi nikajihusisha kama na vitendo vya uhalifu.
Na mradi huu umekuwa msaada mkubwa sana kwa vijana ambao wamekuwepo wakifanya shughuli za uoshaji wa magari na pikipiki katika maeneo haya.